Baadhi ya mali za thamani ambazo aliziacha marehemu 2pac Shakur, ambaye tunafahamu alikuwa ni rapa mkubwa sana, vitu kama vile gari ambayo liliuzwa kwa pesa ndefu kinoma noma, lakini kulikuwa na hii pete ambayo ni pete ilikuwa ina ruby ndani yake, lakini pia ilikuwa ina diamonds, na kiukweli ukiangalia na muonekano fulani hivi wa kistar sana. Sasa Drake ndiye aliyefanikisha kuinunua pete hii ambayo ilikuwa ikiuzwa pesa za Kimarekani dola milioni 1, ambayo ukileta kwa pesa za Kitanzania hii hapa ni kama bilioni 2.4 fulani hivi. Hizi ni pesa ndefu kinoma noma kwa ajili ya pete tu, lakini kwa mtu kama Drake hatushangai kwa sababu pia mziki wake na pesa ambayo anaingiza inamruhusu kuweza kununua kitu kama hiki hapa. Sasa itakuwa ni ukumbusho mzuri sana kutokea kwa Drake kuvaa kitu ambacho alikivaa mkongwe wa rap ambaye kwa sasa hivi ameshafariki 2pac Shakur, kuivaa kwenye kidole chake. Anajua kabisa hii pete alivaa Mnyamwezi mmoja ambaye alishasumbua sana dunia. Kwa hiyo Drake sasa hivi ndio mmiliki halali wa hii pete ambayo ameinunua kwa pesa hiyo hapa ambayo nimekutajia. Niambie wewe hapo unaweza kununua pete kwa gharama isiyopungua shilingi ngapi? Yaani mwisho wa kiwango chako sasa hivi kulingana na level ya maisha uliyopo, pete ya bei gani unaweza kuiweka katika kidole chako? Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Like, comment, subscribe, usisahau kunifollow.